Nawapa kisa cha mwisho. Nyinyi Wanyamwezi, watu wa bara huku, nyinyi wafugaji wa wanyama. Sisi kule pwani ni wafugaji wa kuku na bata. Mimi nakumbuka tangu nimezaliwa miaka 10 baadaye nimekuja kumuona ng'ombe Dar es Salaam. Kwetu hakunaga ng'ombe sisi. Saizi ndo Wasukuma na Wanyamwezi wanapeleka ng'ombe kule. Kwetu sisi ni kuku na bata kwenye mtuti, maisha tunayajua wenye hayo. Furusuti hiyo, mkeka umeshonwa juu na chini, chandarua hicho hicho, godoro hilo hilo, neti hiyo hiyo, shuka hiyo hiyo. Sasa ole wako unayekaa kule nyuma kabisa, kwa sababu imefungwa utafikiri begi yenye zipu. Kuna mwingine analala kule nyuma, mwingine katikati, mwingine mbele. Sasa mtu wa nyuma kule afanye vitu vyake, mko humu alafu imefunika, ndo utakapojua maajabu ya sinema. Au maharage, mboga au futari. Unaweza ukafikiria choo kimehamia mle mle mtutini. Famasiala nini?
Kwenye mtuti.
Mungi kacheka kasikia mtuti vilago vya kwao. Kwa hiyo nyinyi wenzetu huku ni wafugaji, mnafuga sana ng'ombe na mbuzi. Mimi nimejua miaka ya karibuni tu maisha ya mbuzi na ng'ombe baada ya kusoma soma kidogo kwenye mitandao na vitabu vitabu. Ng'ombe kwa mwaka, kila baada ya mwaka mmoja anazaa mara ngapi? Mzee, ng'ombe anazaga mara ngapi kwa mwaka au mara mbili? Yaani ng'ombe anazaga watoto wangapi kawaida? Akizaa wengi wangapi? Zaidi mmoja au wawili mapacha. Na ng'ombe kama anazaa anachukua muda gani kunyonyesha? Miaka mingapi? Miwili. Mimba yake miezi mingapi ng'ombe? Miezi 9. Maana yake anaishi ng'ombe katika mimba na kuzaa mimba kuzaa na kunyonyesha miaka 3 kasoro miezi 3. Tumeelewana sawa? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Ndio tuseme kutoka mtoto mmoja mpaka mtoto mwingine wa ng'ombe anahitaji miaka mingapi? Anahitaji miaka mingapi? Wakati wa ng'ombe anazaa watoto wangapi? Tena wa juu sana wangapi? Lakini chini kabisa kawaida ng'ombe anazaa watoto wangapi? Mmoja. Na kuulizeni habari ya mbwa. Mnawajua mbwa? Mbwa anazaaga watoto wangapi? Anaweza kuzaa mpaka 10. Sasa tumpe mbwa watoto watatu. Tumpe mbwa watoto wangapi? Watatu. Na ng'ombe tumpe watoto wangapi? Wawili. Yaani ng'ombe wote wao wanazaa watoto wawili wawili, na mbwa wote wao wanazaa watoto wangapi? Watatu watatu. Huku kwenu huku bucha za mbwa zipo? Machinjio ya mbwa? Minada ya kuuzia nyama za mbwa? Ng'ombe na mbuzi wapo? Aya, nakuulizeni swali. Kwa hiyo ng'ombe na mbwa, ng'ombe wanachinjwa sana na wanazaa kidogo, kweli si kweli? Mbwa hawachinjwi kabisa na wanazaa wengi, kweli si kweli? Tukienda kwa wafugaji wa wanyama, mfugo wa mbwa na mfugo wa ng'ombe upi mwingi? Sijasikia. Kati ya mbwa na ng'ombe kwa wafugaji, kundi kubwa linalofugwa ni la wanyama gani? Kwa nini ng'ombe wanakuwa wengi wanazaa wachache na wanachinjwa sana? Kwa nini mbwa hawawi wengi na wanazaa kila siku na hawachinjwi? Kuna mama anasema hawaliwi. Tafsiri yake hawatoki. Hawafanyi nini? Hawatoki. Kwa sababu ng'ombe wanatoka, Mungu anawatia baraka. Ng'ombe mmoja baada ya muda mtu anakuwa na ng'ombe 100 kadhaa. Lakini kwa sababu mbwa hawana manufaa, hata ukifuga majike 10 na madume 6, baada ya miaka 10 utaonekana na wachache tena. Wengine sema nakumbuka 6 nilimpa rafiki yangu fulani na fulani na fulani, wewe mwenyewe umebaki na wale wale 11 na wengine washakufa. Uongo kweli? Kuna siri kubwa kwa kinachotoka kuongezeka kuliko kisichotoka kuongezeka. Lau ungejua thamani ya kutoa sadaka, lau ungejua thamani ya malipo ya sadaka, lau ungejua thamani ya mwenye kutoa sadaka, maisha yako ungejipangia katika bajeti yako ya kila siku kutanguliza sadaka ya kutoa ambayo kwayo ingeendesha maisha yako.
Nataka nikupe siri, mwenye kudumu kutoa sadaka halali njaa. Mwenye kudumu kutoa sadaka hakosi mavazi. Mwenye kudumu kutoa sadaka hapati maradhi akakosa matibabu. Mwenye kudumu kutoa sadaka hapati tatizo akakosa utatuzi wa tatizo hilo. Mwenye kudumu kutoa sadaka hapati maadui akakosa msaada wa kuepuka na uadui wao. Shida yetu sisi tumeacha kutoa sadaka. Nachokiomba,